Sisi tumesema kama ni kazi ya barabara. I have just said here, and John Mbadi is my minister, that out of the six, nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi. Kulikuwa na Moi must go, kulikuwa na mwingine must go, kulikuwa na mwingine must go. Hii must go ni wimbo tu ya kawaida, there is no problem.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. William Samoei Ruto amekataliwa tena kule Luo Nyanza ambako alikuwa ametembelea Siaya County siku ya leo kuhudhuria mazishi ya George Oduor, mmoja ya walinzi wa Raila Amolo Odinga. Wakati alipewa nafasi ya kuzungumza siku ya leo William Samoei Ruto, wananchi walianza kuimba nyimbo wakisema kwamba Ruto must go. Na hata William Samoei Ruto mwenyewe akiwauliza wananchi kama tunakubaliana, wanasema hapana. Wananchi wamekataa kumpokea vizuri huyu William Samoei Ruto kule Luo Nyanza. Hili ni eneo ambalo analitegemea sasa hivi, ni eneo ambalo anatarajia kupokelewa vizuri, lakini mambo kwa ground ni tofauti sana. Uwepo wa Raila Amolo Odinga ndani ya serikali ya Kenya Kwanza haimaanishi ya kwamba mwananchi wa kawaida ameridhishwa na yale mambo ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Mambo ya abductions, ufisadi, high taxation, ukosefu wa ajira kwa vijana, hayo mambo bado hayajaweza kushughulikiwa na serikali ya Kenya Kwanza. Hakuna maendeleo yoyote ambayo wananchi wanayashuhudia kutoka kwa William Samoei Ruto. Ambacho wanakiona ni ahadi mara kwa mara. William Samoei Ruto amekuwa mtu wa kupanga, mtu wa kutenga, mtu wa kuahidi wananchi mambo ambayo serikali yake itakuja kuwafanyia. Lakini hao wananchi baada ya kugundua kwamba William Samoei Ruto ni muongo na hizi promises zake, ndio unaona akijaribu kuwauliza wananchi kama tunakubaliana, wananchi wanasema hapana. Mnakubaliana tusonge mbele, wananchi wanasema hapana. Wanasema Ruto must go. Yaani wanamkataa kila mahali. Baada ya kumaliza ziara zake kule Mlima Kenya, ameenda tena kule Luo Nyanza. Na hata hakuwa ameenda kufanya maendeleo ama kwenye ziara zake za kisiasa, alikuwa ameenda kuhudhuria mazishi na amejionea tayari mambo kwa ground ni tofauti sana. Asidhani ya kwamba kwa kumchukua Raila Amolo Odinga na kumweka ndani ya serikali eti watu watanyamaza ama watanyamazia yale maovu ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kuona vile ambavyo William Samoei Ruto amekuwa HECKLED siku ya leo, vile ambavyo amepokelewa, vile ambavyo wananchi wamekataa zile ahadi ambazo amewapatia siku ya leo. Lakini kwanza watazamaji, na kwamba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, aweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Together, sisi tumesema kama ni kazi ya barabara. I have just said here, and John Mbadi is my minister, that out of the 60 billion we have raised, for the first time this region is getting almost 5 billion shillings. And it is because they have few roads. We are going to build that into the future. And we cannot deny. We will be living in denial if we don't correct the mistakes of the past by making sure that we balance the country and balance the development of the country. So I want to invite all of us, sisi wote, tushirikiane, tukubaliane, and criticism is sasa nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi. Kulikuwa na Moi must go, kulikuwa na mwingine must go, kulikuwa na mwingine must go. Hii must go ni wimbo tu ya kawaida, there is no problem. Ndio shida iko wapi? So there is no problem. Mara wananiita sijui nini Zakayo, mara Kasongo, mara nini. I am not bothered. Hii ni majina tu ya kawaida, lakini I am focused. My focus, I am focused. We must get our education right, and I am very proud of what we are doing with our education. We must get our electrification right. We must get infrastructure right, and we must handle devolution properly so that we can all move the country forward. And I welcome any assistance from anybody so that we can make Kenya great. That is my mission, that is my commitment, and we are going to do this Together. Tumekubaliana jameni? Mnasema tushirikiane ama mnasema tutengane? Tushirikiane pamoja, tujenge Kenya pamoja, tuache ubaguzi, tuache ukabila, tuache chuki. Huyu George ambaye amelala hapa, he would have agreed with us that tuachane na chuki, tuachane na ukabila, tuachane na ubaguzi, tuunganishe taifa. That is how Kenya is going to be great, kwa sababu umoja ni nguvu. Mwisho, huyu muungwana mbunge wa Rarieda, huyo Otiende Amollo.
Ndiposa wananchi warudishe imani yao kwa William Samoei Ruto, ni lazima kila kitu ambacho anawaahidi wananchi kiweze kumalizika. Wananchi kama ni barabara waliahidiwa na William Samoei Ruto, waone ni kweli barabara imeanzishwa na imeweza kukamilika. Kama ni shule imeanzishwa, kama ni hospitali imejengwa, kama amewaahidi wananchi kuwaletea mambo ya stima, wanafuatilia na kuhakikisha ni kweli imeweza kufanyika. Lakini hizi ahadi za uongo na fake promises ambazo William Samoei Ruto anaacha kila mahali zinaendelea kuwafanya wananchi waendelee kuchukia serikali yake. Na hakuna kiongozi yoyote sasa hivi, watazamaji wangu, ambaye anaweza kuingia ndani ya serikali anaweza kuwa convince wananchi wampende huyu William Samoei Ruto mpaka atimize mambo ambayo aliwaahidi wananchi pale mwaka wa 2022. Aache kuendelea kupeana ahadi, aache kudanganya wananchi. Wananchi wamechoka. Ndio unaona hata wanafunzi wanatengeneza plays ambazo ni za kuikejeli na kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Kila mahali sasa hivi mtoto mdogo, wakubwa kwa wadogo, wote wanajua William Samoei Ruto ni muongo. William Samoei Ruto ni Mr. Fake Promises. William Samoei Ruto anakuwa HECKLED, anafukuzwa, na ni jambo ambalo watazamaji wangu linaendelea kuleta aibu zaidi kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. William Samoei Ruto ako na muda wa miaka miwili hivi ili aweze kukamilisha zile ahadi ambazo aliwaahidi wananchi, na ni kukamilisha hizo ahadi zake wananchi ndio watamchagua tena pale mwaka wa 2027. Lakini bila kufanya hivyo na kubadilisha uongozi ndani ya serikali yake, mambo yatasalia kama yalivyo sasa hivi. 2027 Ruto must go, na wananchi wameamua liwalo na liwe, hawawezi wakamchagua William Samoei Ruto kwa muhula mwingine. Tayari amewaonyesha dalili ya kwamba yeye hana haja na wao, yeye ako na haja na uongozi na kufaidi na wale wengine ambao wako ndani ya serikali. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji, na wakumbusha kama wewe mtazamaji ndio mara yako wa kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.